Leo nimekuita katika kikao hiki kifupi cha familia. Lengo na dhumuni langu ni kutaka kuelezea historia fupi ya ukoo wetu. Wewe ukiwa kama kijana shujaa kutoka familia yangu, lazima uende kule na urudi ili tuweze kuondoa hili tatizo katika huu ukoo.
Sawa baba, nimekuelewa, nitafanya kama ulivyoniagiza.
Asante mwanangu kwa kunielewa. Nenda mwanangu, nakubariki. Nenda mwanangu.
Kijana, umefuata nini katika huu msitu? Huu msitu una miaka 500, hajawahi ingia binadamu yoyote. Wewe ni nani?
Wewe ni nani unayeniuliza hayo?
Oh, nataka kunijua.
By the way, mimi nimetoka huko nyumbani, nimekuja kufuata dawa itakayomsaidia mdogo wangu apone. Sina shida na mtu yeyote katika huu msitu. Kwa sababu hiyo sitatoka katika msitu huu nisipopata hiyo dawa.
Kijana, ninachokushauri kijana, unaweza ukarudi ulikotoka kuliko ukarudi maiti. Sasa basi, mlango wa kuingilia ndio mlango wa kutokea. Ninachokushauri, tafuta mlango wa kuingia ndio uingie, halafu ndio utoke.
Mimi sitatoka katika msitu huu nisipopata hiyo dawa.
Naona kuna hisia mbaya za ndugu yangu zinaniita. Kuna tatizo limetokea katika msitu wetu. Kaka.
Igwe.
Igwe.
Katika msitu huu kuna ugeni.
Kuna ugeni?
Kuna kijana mmoja ameingia katika huu msitu. Hivyo basi tumuwinde, tujue ni nani, ikiwezekana kabisa tumuue.
Huyo kijana kaka yangu ametokea wapi? Na amefuata nini katika msitu wetu, katika himaya yetu?
Huyu kijana sijui ametokea wapi.
Basi kama ni hivyo, anatakiwa kuangamizwa mara moja. Tumle nyama au tumuue katika msitu wetu, asije akatoa siri zetu zozote katika msitu huu. Hii ni himaya yetu tuliyoitawala zaidi ya miaka 500. Asiondoke katika msitu huu, tuhakikishe tumekula nyama zake. Igwe.
Ufikapo katika huo msitu, ni chonde chonde, hutakiwi kugusa kitu chochote ndani ya huo msitu.